Mzize Clement, Mzize! Attention please.
Namna gani, lakini mbinu zile za kwenda kumuua mtu tarehe 16 mwalimu kaziweka pembeni. Yote kwa yote, mimi niseme kitu kimoja, niwashukuru mashabiki wote ambao wamekuja ndani ya huu uwanja. Ni mashabiki wamejitokeza kwa wingi, nguvu ya mashabiki, nguvu ya msemaji wetu Ali Shaban Kamwe, nguvu ya influencers wa Yanga, namna uwanja ulivyojaa leo. Mimi kama Machiri Yanga nimefurahi, nimefarijika. Nipeleke shukrani za dhati kabisa kwa mashabiki wote Tanzania nzima, kote duniani wanaoipenda Dar es Salaam Young Africans kwa kuujaza huu uwanja na wengine mpaka kukaa kwenye ngazi, wengine kusimama kule juu. Mimi niseme kitu kimoja, hii sio nguvu tu ya mashabiki memba ambao sisi akina Machiri, akina Godi Yanga, akina Mwalimu Yanga, wale ma influencers wa Yanga, ma influencers wa klabu ya Yanga ambao tunaaminiwa na viongozi. Sio sisi peke yetu, ni wao kutuheshimu, wao kutuheshimisha. Baada ya kukabidhiwa hii mechi, tunatakiwa viongozi walituambia ma influencer muhakikishe uwanja unafanya nini, unajaa. Tulichokifanya ni kwenda kufanya maagizo, kufuata maagizo ya viongozi wetu na kuhakikisha mashabiki wanaujaza uwanja. Leo tumeshuhudia uwanja umejaa, watu wameshuhudia wachezaji wao. Tumemuona Mohamed Doumbia. Mimi nikwambia kitu kimoja, yule Mohamed Doumbia unavyomuona ni Iniesta mtupu. Yaani Mohamed Doumbia unavyomuona ni Iniesta mtupu. Tofauti yao ni ngozi tu. Yaani kwamba ukichukua ngozi ya mzungu ukiibandika kwa Mohamed Doumbia ni Iniesta mtupu, ambaye mimi ninavyoona, mimi Machiri Yanga nasema hivi, Mohamed Doumbia anakuja kuubaka mpira wa Tanzania. Yaani Mohamed Doumbia kwa uwezo aliokuwa nao ni mchezaji ambaye anatakiwa aende akacheze Ujerumani, akacheze Ufaransa, aende akacheze Hispania kwa wazungu. Yaani ukimkabidhi tu ngozi nyeupe pap, yule ni Iniesta mtupu. Kwa hapa Tanzania mimi ninavyomuona kwa vilabu vyetu vya Tanzania anakuja kuubaka mpira wa Tanzania. Bonge la mchezaji mwana.
Tumeona performance ya kikosi cha kwanza, lakini baadaye half time wakaingia karibia wachezaji 9.
Ndio.
Wawili ndio kabaki uwanjani. Utofauti ulikuwaje kikosi cha kwanza na kile kikosi cha kilichobadilishwa half time?
Binafsi niseme kitu kimoja, unajua watu wanatofautiana viwango, lakini yani engineer alichokifanya sio kusajili tu wachezaji wenye viwango, ameenda kuchukua wachezaji wote. Ukiangalia 24, 25 waliosajiliwa na Yanga ni watu wenye talent, waliozaliwa na talent ya kutosha. Binafsi mimi niseme kitu kimoja, wa kwanza walioanza walicheza vizuri na wa pili walicheza vizuri, lakini kuuliza swali, unajua kwa nini profesa amekaa nje? Njoo niulize tarehe 15.
Asante sana.
Wanaadhimisha siku, yani wao wanaadhimisha siku yao, lakini sisi kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kwa ubunifu mkubwa sana wa Ali Shabani Kamwe tunasema hivi, leo tumesherehekea kilele cha mwananchi. Kama wao wanaingiaga kwenye siku, sisi tumeingia kwenye kilele cha mwananchi. Kwa yote kwa yote, mimi nichukue tu fursa hii kushukuru uongozi wangu wa Dar es Salaam Young Africans, kushukuru benchi la ufundi na wachezaji kiujumla, wameenda kutuonyesha ambacho mashabiki tunakitaka. Lakini yote kwa yote pia niwashukuru mashabiki wote waliotoka nje ya mikoa na ndani ya Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Tanzania. Binafsi wamekuja kutuonyesha kitu kikubwa. Uwanja leo umejaa, yani hata sehemu ya kukanyaga ilikuwa haionekani, sehemu hata ya kutema mate tu ilikuwa haionekani. Hiyo yote ni nini? Ni nguvu kubwa ambayo imeenda kufanywa na influencers wa Yanga. Ukuona Ali Kamwe anaenda kuingia kwenye press ya aina yoyote, hakuita media tour ya aina yoyote. Yani binafsi alisema wanangu na waamini, nendeni mkapige kazi. Leo umeuona uwanja ulivyo umejaa na bado nje watu walikuwepo, walikuwa wanatamani kuingia lakini nafasi haikuwepo. Lakini mimi nishukuru, tuseme kitu kimoja, wamesajiliwa wachezaji wazuri ambao walioanza walionyesha kikosi bora sana na waliomaliza pia raundi ya pili walionyesha kikosi bora. Mimi niseme kitu kimoja, alhamdulillah man yashkuru lillah hatta kathira jida.
Machiri, licha ya kutamba, lakini ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii wanasema tamasha zima ubunifu limekosekana, tofauti na Simba Day.
Naam.
Sherehe imeanza kunoga baada ya Haji Sunday Manara kuingia.
Mimi nikwambia kitu kimoja, kila kitu kinakwenda na mipango, kila kitu kinakwenda na jinsi mstari halisi ulivyopangwa. Binafsi tulikuwa tumepanga kwamba lazima kwa sababu hakutangazwa Haji Manara kama anakuja kufanya hii kazi, lakini mwisho wa siku ilikuwa kama ni surprise kwa mashabiki. Umeelewa vizuri? Ni kwamba sisi ndani ya influencer, ndani ya Yanga, sisi mashabiki wakubwa tulijua kwamba Haji Manara mwisho wa siku anakuja kuimalizia ile kazi. Umeelewa? Lakini sio kwamba tamasha lilipoa. Tamasha lilikuwa zuri, tamasha lilikuwa na mwitikio mzuri. Ni watu ambao wanaenda kuzungumza, wale ambao wanasherehekea siku yao ndio wanaozungumza vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini ukiangalia humo ndani maandalizi kuanzia wiki yote ya mwananchi, maandalizi yalikuwa bora sana. Hata jana sisi tulikuwa hapo ndani, kulikuwa na maandalizi bora sana, mapambo nini, kila kitu kifupi humo ndani yalikuwa yako vizuri. Sherehe imefana, sherehe imekuwa bomba, hakuna mtu anayekuja.
Humo ndani analalamika kama jana watu wametoka humo wametukana kikosi chao, na nyinyi mashahidi, nyinyi mnaona watu wametoka humo ndani wamelalamika, wamezungumza vitu ambavyo vivyo. Kiufupi jana wao, yani hii wiki hii siku yao ambayo wameazimisha jana sherehe yao ni kwamba wao hawakukata tiketi. Watu wamefanywa wajinga. Unajua mashabiki wa Simba mimi nawashangaza sana. Umekata tiketi yako kwa ajili ya kwenda kuiangalia fainali ya shirikisho, unakwamba unaambiwa unakuja kuangalia nini siku yako. Kwa hiyo jana wamejazana uwanjani na wengine wameingia bure. Kwa sababu ya nini? Bure tu zile, ndugu zangu.
Je, umeenjoy mpira?
Mimi mpira nimeenjoy sana, lakini nimeenjoy zaidi kuwaona wachezaji mmoja mmoja, lakini kwa kikosi jumla tukiangalia ni kwamba wote wana talent ya kutosha. Hakuna mchezaji anayetegemea nguvu. Kuna wachezaji wote ambao wamesajiliwa huko ndani ni wachezaji ambao wana talent za kutosha, lakini yote kwa yote mchezaji ambaye binafsi nilikuwa natamani sana kumuona na nimefaidika leo kumuona tena kwa mara nyingine kama mara ya nne sasa, baada ya kumuona mazoezini, baada ya kumuona Rwanda na hapa leo nimekuja kumuona. Nimefurahi sana kumuona Mohamed Doumbia, shughuli anayokwenda kufanya kila siku kuna kitu anakifanya kikubwa sana. Yaani yule Mohamed Doumbia ukimchukua ukimwangalia jinsi alivyo ni Iniesta yani. Yaani yule Iniesta, unamkumbuka Iniesta? Yule ambaye alikuwa anachezea Barcelona. Ni Iniesta mtupu, tofauti yao ni ngozi. Yaani kwamba huyu ni mweusi, yule ni mweupe. Lakini ukimchukua ngozi yake, yani ngozi nyeupe ukibandika kwa ndugu yetu Mohamed Doumbia, ni Iniesta mtupu, namna miguu yake inavyozungumza katika mpira. Yaani mpira unamuheshimu, unaheshimu miguu ya Doumbia. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, Doumbia ameiheshimisha Tanzania, na mimi niseme kitu kimoja, Doumbia amekuja kuubaka mpira wa Tanzania. Tafute namna nyingine ya kumpeleka sehemu nyingine ambayo anastahili kwenda kukaa, lakini kwa mpira wetu wa Tanzania watu watakufa nyingi, watapigwa nyingi, anaubaka mpira wa Tanzania.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.